Bwana kutoka MIMMZ TV katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo kwa wilaya ya Mufindi yamefanyika hapa Mafinga mjini katika viwanja vya CCM. Niko na afisa mikopo kutoka CRDB Bank. Tena atatueleza leo wametuletea kitu gani katika siku hii ya wanawake hapa Mafinga.
Kwa majina anaitwa Mtisi, ni afisa mikopo katika branch ya CRDB. Kwa siku ya leo wanawake katika wilaya Mufindi katika mji wa Mafinga tumeweza kuleta akaunti mbalimbali. Akaunti ambayo tumekuja nayo maalum inaitwa Malkia Account. Hii ni akaunti ambayo mwanamke anafungua ni kwa ajili ya malengo maalum. Ni akaunti ambayo kwa kipindi ni kuanzia mwaka mmoja hadi miaka ambayo wewe utahitaji kufungua. Akaunti hiyo kima cha chini cha kuanzia ni 50,000. Ni wewe utaamua utachangia shilingi ngapi kwa muda huo. Akaunti hiyo anaendesha ni mwanamke yoyote ambaye ni Mtanzania, na inaweza ikaendeshwa kwa dola, kwa GBP, kwa euro, unaweza ukachagua wewe. Interest yake ni nzuri, inafika hadi 5% kulingana na kiasi ambacho unaweka. Kila mwezi lazima uchangie kiasi fulani kwa muda huo ambao wewe utakuwa umeamua hadi mkataba utakapokuwa umeisha, na then unaweza ukarenew. Kupitia hiyo akaunti unaweza kukopa pia. Unaweza ukakopa ukapata hela kiasi fulani ambazo zinaweza kukusaidia, na dhamana ambayo ipo, hela ambayo ipo deposits ndio inaweza ikawa dhamana yako pia. Tumekuja na akaunti za watoto kwa mama, maana ndio wanalea sana watoto. Vile vile wanaweza wakafungulia watoto wao akaunti inaitwa Junior Jumbo. Kuna akaunti ya kawaida na kuna mikopo kwa ajili ya watumishi, maana watu wengi hapa ni watumishi wa serikali. Kuna mikopo ambayo wanaweza wakapata kupitia benki ya CRDB ambayo inaitwa Personal Loan au Government Employee Loans. Hivyo ndivyo vitu ambavyo tumekuja navyo katika sikukuu hii ya wanawake katika mji wa Mafinga.
Bwana, tuambie ni kipi kimekuvutia kuja leo katika siku hii ya wanawake duniani?
Kitu ambacho kimenivutia kuja hapa, unajua wanawake, tuseme kwamba hakuna mwanaume bila mwanamke, si ndio?
Yes.
Basi kitu ambacho nimekuja kujifunza hapa, kitu chochote kitakachokiona ametengeneza mwanamke, basi na mimi naweza kukiboresha zaidi, au nini? Yeah.
Okay. Sasa katika kwa support wanawake umefanya kitu gani siku ya leo?
Katika kuwasapoti wanawake, nimemwona mamangu mmoja anauza bidhaa kama hii ya kutunzia, kuhifadhia maua. Basi nimechukua hii.
Okay. Sawa sawa. Hapo ndani umejifunza kitu gani?
Nimejifunza wamama wanaweza. Wanaweza kwa kweli, kwa sababu vitu ambavyo wanavifanya vikubwa sana, vikubwa sana. Siwezi kuvielezea vyote, labda kama ungeweza kupitia pitia mwenyewe kule ungeweza kuona.
Okay. Una kipi cha kuwashauri akina mama siku ya leo, siku ya wanawake duniani?
Ninachoweza kuwashauri wamama, vitu ambavyo wanavifanya hapa basi wavipeleke mtaani, sio wanaishia kuvifanyia tu hapo kuwaonesha, alafu baadaye wanaishia tu hapo hapo. Kwa hiyo wajitahidi kupeleka peleka peleka hata mtaani, kwa sababu kuna wengine hapa hawajafika, umeona. Kwa hiyo vitu wakipeleka mtaani, basi wigo wa upana kuwaonesha watu unakuwa mkubwa.
Okay. Vipi msukumo wa wanaume kushiriki katika siku hii ya wanawake duniani?
Tumekuwa labda na imani potofu tu kwamba hili jambo linawahusu wanawake tu, kumbe hata sisi tunaweza tukajitokeza hapa tukajifunza mambo mengi sana, lakini sasa kwa sababu tu ya imani ndipo watu wameshindwa kuja.
Okay. Akina baba ambao mpo nyumbani, siku ya wanawake duniani sio siku ya wanawake tu kufanya mambo yao. Hata mwanaume unaweza ukatoka nyumbani ukaja ukashiriki kwenye maonyesho kama haya. Huyu ni mmoja kati ya wanaume walioonyesha sapoti siku ya wanawake duniani. Kutoka MIMMZ TV, mimi naitwa Stino. Usisahau kusubscribe YouTube account yetu MIMMZ TV, lakini Instagram tunatumia mims_tv na Facebook tunatumia The MIMMZ TV. Asante.